Jaza.
Action.
Vipi, kuna tatizo?
Nisikilize mwanangu. Unajua hapa kitaa taarifa zako zote ninazo mwanangu. Alafu isitoshe, juzi kati nimekuta kuna mtu wangu, yaani mpenzi wangu. Alafu mazingira hayo kuniona kwamba mimi nakuona. Lakini taarifa zako ninazo mwanangu. Kumbe mke wangu ndio maana nifikia hatua anisikilize, ananiona mimi ni boya, mimi ni mpumbavu, kumbe uko na bisho mmoja tu.
Kwa sababu unapofika ni mbali kabisa. Wewe unasema kwamba umeona na mke wako, ni mke wako yupi? Au ni msichana wako yupi ambaye unamzungumzia wewe? Alafu unajua nini? Sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Yawezekana kwamba una matatizo ya kifamilia au maisha yamekuchanganya, unakuja unafananisha watu barabarani. Utakuwa umenifananisha brother.
Nisikilize mtoto. Mimi siko kimasiala mwanangu. Alafu hey, oya, nitakufanyia tukio mwanangu, hutaamini. Mimi sio mtu mzuri yani.
Kwa hiyo unanitisha au?
Nakutisha?
Unanitisha yani?
Oya, mimi sikutishi nakwambia mwanangu, yaani naweza nikakufanyia tukio kweli mwanangu. Oya, achana na mazi wangu mwanangu ninavyokuambia. Oya, kicha wangu nitakupiga panchi mwanangu.
Nisikilize bwana, nikwambie, umeelewa? Wewe huwezi kunitisha mimi kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto kama ulivyokuwa wewe. Umeelewa?
Au sio?
Wewe bwana umenifananisha. Mimi sikujui, nijui na mazi wako. Ngoja nikwambie. Wewe unasema unikuta mimi na mwanamke wako, naongea na mwanamke wako. Basi kaa na mwanamke wako vizuri, alafu muulize kakosa nini kwako kaja kwangu mimi. Alafu masuala mengine nikaushie.
Au sio? Oya. Oya, wewe.
Usinishike bwana.
Oya, wewe mtoto wewe, wewe mtoto.
Usinishike bwana.
Nisikilize nikwambie.
Wewe huna chochote cha kuniambia.
Nasemaje? Wewe si unanitambia mtaani kwangu? Nyinyi watoto wa TBT nakwambia shughuli mnayo.